Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi hii ambapo umeiandaa kwa ajili yetu. Tunakushukuru, tunasema asante. Umetupatia uzima, uhai na kutupatia nafasi ya kuja katika maskani yako ili tujifundishe neno lako, na hili neno lipate nafasi ndani ya maisha yetu, lizae matunda yanayoambatana na wokovu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe neno lako. Ninaposimama mbele ya watumishi wako, huyo Roho Mtakatifu anitumie kuligawa neno lako katika ukweli wake, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na zote tuseme amina. Amen. Tunaweza kaa chini. Tulimaliza nyaraka za Timotheo, za Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza. Tulipofanya waraka wa kwanza, tukafanya kitabu cha Philemon. Tulipofanya kitabu cha Philemon, tukakuja tena tukafanya Timothy waraka wa pili na tukamalizia. Na nitangaze kwa mapema ya kwamba wale ambao hawakupata kwa mtandao Timotheo sehemu ile ya mwisho, waraka wa pili sehemu ile ya mwisho, tumekuwa na kazi nyingi na hatujaweza kuipost, lakini tutapost wiki hii. Actually tutaipost kabla ya kile ambacho ninafundisha sasa kiwe posted. Leo tunatazama kitabu cha Titus. Titus ni kitabu kingine ambacho Paulo anatoa maagizo kwa kanisa na uongozi wa kanisa. Na niseme hivi ya kwamba kanisa ni lazima liwe na mwongozo ambao unaambatana na mashauri ya Mungu, ama niseme kwamba unaambatana na neno la Mungu. Na Paulo anapomwandikia Titus, wakati huu anapomwandikia, hamwandikii akiwa gerezani. Hakuandikia Titus akiwa gerezani. Kumbuka Paulo alifungwa mara mbili. Mara ya kwanza akaandika waraka wa Timotheo wa kwanza, na mara ya pili akaandika waraka wa pili wa Timotheo. Lakini in between the two epistles akaandika kitabu cha Titus. Akamwandikia Titus. Alimwandikia Titus kabla afungwe mara ya pili, ambapo baada ya kufungwa mara ya pili aliweza kukutana na mauti yake. Mtu anaweza kauliza, na mbona haijawekwa in between First Timothy and Second Timothy? Biblia haijapangwa hivyo. Okay? Lakini sasa tukiangalia kwa wakati tunaweza sema ya kwamba First Timothy kama tungeweka vile ambavyo ziliandikwa, tunaweza sema kwamba First Timothy ndio inakuja kwanza, alafu sasa kitabu barua ya Titus, then Second Timothy. Lakini haiwi hivyo, maana haijapangwa hivyo. Actually the books in the Bible are not chronologically in the chronological order. Yamewekwa tu kama vile ambavyo ilimpendeza Roho wa Mungu kuifanya hayo. So Titus anaandikiwa na Paulo. Titus ni nani? Titus alikuwa ni mtumishi mwaminifu, a faithful servant of the Lord and a dedicated aide of Paul. He was a very faithful servant and a dedicated aide of Paul. Ni mtu ambaye alikuwa anaaminiwa hata kazi ya Mungu na Paulo. Ya, anaaminiwa kazi ya Mungu na Paulo. Na Paulo alikuwa anamtuma, anampatia majukumu katika kanisa la Corinth, wakati mwingine anampatia majukumu katika kanisa la Krete, mahali ambapo tunaita Croatia siku ya leo, na pia Dalmatia. Okay? Alikuwa anapewa majukumu katika hayo makanisa. Na Paulo anamuita my partner and fellow worker. My partner and fellow worker. If you look at 2 Corinthians chapter number 8 and verse 23. 2 Corinthians chapter number 8 and verse 23, Paul anasema, if anyone inquires about Titus, he is my partner and fellow worker concerning you. Or if our brethren are inquired about, they are messengers of the churches, the glory of Christ. Paulo anaongea kuhusu Titus, anaambia kanisa la Korintho, kama mtu atauliza kumhusu Titus, maana anageuliza naye huyu ni nani? Kama mtu atauliza kuhusu Titus, Titus yeye ni mmoja wetu ambaye anafanya kazi pamoja na sisi kuwahusu nyinyi kanisa la Korintho. Alikuwa ni mtu ambaye angetolewa ushuhuda wa aina ile na Paulo. Na ninaomba ya kwamba tutakapomaliza kitabu ama waraka huu wa Paulo kwa Titus, tutakapoumaliza, hata wewe ninaomba uwe na bidii zaidi katika kazi ya Mungu. Uinuke zaidi katika kazi ya Mungu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye uaminifu wake unatambulikana na mitume Paulo. Hakuna kati hata Timotheo hakuwa kama jinsi ambavyo Titus alikuwa. Na Paulo katika wale wengine alikuwa anafanya kazi na wao, hakuna mtu ambaye alimuita an equal partner. Praise the Lord. Kwa hivyo he was a twin partner with Paul. Alikuwa anachukua kabisa, anafanya kazi. In fact hata tutakapoendelea utaona ya kwamba hata kwingine alikuwa anajituma. Anaona kabisa wakati huu kanisa la Corinth linahitaji msaada wangu, wacha niende huko. Wakati mmoja Paulo alienda kwa kanisa la, I think is katika kanisa la Corinth. Alipoenda pale akapata ya kwamba Titus hayuko huko, akaamua naye hatakaa huko kwa sababu Titus hayuko na yani ni partner wake, akaona mimi hata mimi sitakaa huko, nitasonga mbele. So yeye alikuwa anashuhudiwa. Ninaomba ya kwamba tutakapomalizia waraka huu, ni waraka wa milango mitatu tu peke yake, ninaomba ya kwamba hata wewe utakuwa na bidii ya kazi ya Mungu na hata kupenda kuhubiri Injili na kuwa na upendo kwa kanisa. Ubadilike. Maombi yangu ni kwamba ubadilike, uinuke, uinuliwe katika kiwango kingine cha kumtumikia Mungu. Huu waraka uliandikwa in the 63 AD. 63 AD, huu ndio wakati ambapo waraka huu uliandikwa, na nikasema kwamba ni waraka wa milango mitatu peke yake. Titus, watu wengine huulizana alikuwa ni kijana ama hakuwa kijana. Watu huulizana hivyo. Lakini Biblia imenyamaza kuhusu Titus, hali yake ya kijamii ama vile ambavyo alivyokuwa. Haisemi ya kwamba alikuwa na mke, haisemi ya kwamba alikuwa na watoto, ila tu tunajua katika some historical sources that he died at the age of 94 years. Na Titus yeye kulingana na vile ambavyo alikuwa anafanya kazi, huwa tunafikiria ya kwamba huenda ikawa hata hakuoa. Alikuwa committed katika kazi ya Mungu. Na kama hakuwa ameoa, pengine alikuwa na mke ambaye naye mke alikuwa amejitoa katika kazi ya Mungu kiasi cha kwamba hata bwana yake anapoenda kazi ya umishonari yeye hana shida. Na ndiposa huwa ninasema ya kwamba vijana na mna matumaini ya kumtumikia Mungu, muombe sana ndio uweze kupata mke ambaye atapatna na wewe katika kazi ya Mungu. Maana asipopatna na wewe katika kazi ya Mungu, utabarikiwa tu katika ndoa, lakini hautabarikiwa katika kazi ya Mungu. Na nielewa hiyo? Kwa sababu unapooa, ndoa ndio inakuwa kitu cha kwanza. In ministry, marriage comes number one. Na nielewa? Marriage comes number one. Huwezi niambie umekuwa kichaa unaacha mke wako bila chakula kwa nyumba ati umeenda kuhubiri. Kwanza ni uende upeleke chakula kwa nyumba kisha uende ukahubiri. Okay? Okay? Lakini kama mke wako atakwambia basi hatuna chakula, lakini kwa sababu ya mwito wa Mungu, we enda na Mungu ataprovide. Mke wangu ako hivi. Praise the Lord. Yes, ananiambia we enda. Hata saa hii tunaongea, saa hii nimesimama hapa, ninajua ako kwa maombi. Praise the Lord. Anytime I stand on the pulpit, she's in prayer. So omba Mungu akupatie mke aina ile. Na Titus, Ni mtu ambaye alikuwa na deal na difficult situations both in Corinth and Crete, kanisa la Croatia. Okay, niseme Croatia ndio tuweze kuelewa. Alikuwa ni ndugu ambaye anaweza kudeal na matatizo ya hayo makanisa. Kumbuka Paulo akiandikia kanisa la Wakorintho, ukitazama Korintho wa kwanza, ukisoma wale watu vile walikuwa naishi kabisa, utaona hawa watu walikuwa ni kama hawaelewi wokovu ni nini kabisa, na walikuwa wameokoka. Na Titus alikuwa na uwezo, alikuwa na neema ya kuongoza watu kama hao na kuhandle cases zao. Okay? Kwa hivyo ni mtu ambaye anaonekana alikuwa ni mtu wa hekima. In fact, katika history ya Greece, wale watu ambao wamekuwa wasomi, philosophers, na wale watu ambao wamekuwa ni watu wa tofauti katika history ya Greece, Titus ni one of them. Amelistiwa number 1 na wengine wanamlist kama number 2 katika kutambulikana. He was the first bishop of Greece. Okay? Na alikuwa ni mtu ambaye ana bidii sana katika kujitoa. Ni mtu ambaye alikuwa anajulikana hata katika Greece ya kwamba huyu ni mtu mwenye hekima na akisema kitu hicho amesema ni msimamo unaofaa. Kwa hivyo ni mtu alikuwa aina ile. Na in fact ukiangalia katika history ya Greece utapata mtu anaitwa Saint Titus, who was the first bishop of Crete. Crete. Hii inatamkwa namna gani kwa Kiingereza? Crete. Kama crate ile ya soda. Crete. Asante. Yeah, he was the first bishop of Crete. Asante, Sami. So, utampata katika orodha ya wale ambao wanaotambuliwa katika history ya Greece. Na ukiangalia 2 Corinthians chapter number 8, Paul anaongea tena kuhusu kwa kanisa la Corinth kuhusiana na huyu Titus. 2 Corinthians chapter number 8 verse 16 and 17. Anasema hivi in 2 Corinthians chapter number 8 verse 16 and 17, nasema, but thanks be to God who puts the same earnest care for you into the heart of Titus. Anaonyesha kwamba huyu mtu ni partner kabisa. For he not only accepted the exhortation, but being more diligent, he went to you on his own accord. So unaona mtu alikuwa anajituma. Akisikia kwamba kanisa la Corinth liko na shida na Paulo ako mbali, yeye anafunga virago anaenda huko kuhakikisha kwamba hiyo kanisa imesimama wima. Kwa hivyo in short, Titus alikuwa an equal partner in the ministry with Paul. Okay? Na hatuwezi tukasema ya kwamba the Bible is silent kama alikuwa ni mtu mchanga na kuhusu jamii yake haijulikani, ila tunajua alikufa akiwa na miaka 94 na alikuwa ni mtu ambaye amejitoa katika kazi ya Mungu vilivyo. Sasa tunaangalia Titus chapter number 1 and verse 1, tuendelee. Na nikasema ni maombi yangu baada ya hiki kitabu, tukienda through the book of Titus, through the three chapters, wewe uko katika ule uongozi utabadilika ama utainuka katika kiwango chako cha utumishi. Paul, verse 1 inaanza, Paul, a bond servant of God and an apostle of Jesus Christ, according to the faith of God's elect and the acknowledgement of the truth which accords with godliness. Paul anajitambua kama a bond servant of God. His title is a bond servant. He's not a reverend. Okay? He's not a pastor in title. Okay? But a bond servant of God. And an apostle of Jesus Christ. Now, utatambua ya kwamba katika uandishi wa Paulo anaweka jina lake kwanza. Okay? Anaweka jina lake kwanza. Na hili ni jambo ambalo nimelisema mara nyingi na nitazidi kulirudia. It is not about the title. It is about you and the function. Praise the Lord. Who are you in ministry? It's about the function. Paul anasema, I, Paul, A bond servant of God. Number one, anajitambua kama a slave. Ya kwamba yeye hafanyi kile anafanya kwa sababu anataka. Hello? Is a bond servant. A bond servant will always be at the order of the master. Yeye ni kuamrishwa na amrishwa. Hafanyi kile ambacho anataka yeye mwenyewe. Anaamrishwa. Ukisoma history ya slaves utaelewa hiyo ni kusema namna gani. Ama ukifuata wale watu ambao wananunua watu kutoka Kenya wanapeleka kule, kunaitwa nini? Saudia. Wao watu wakikupatia hadithi watakupatia hadithi nzuri. Utajua who is a slave. Na mimi huwa ninasema ya kwamba usitamani kwenda Saudia. Hello? Ya, kwa sababu hujui utaenda utapelekwa wapi, utauzwa wapi. Unajua watu ni kuuzwa, wanauzwa kwa njia ya kisheria. Lakini watu hawatambui. Najaribu kuambia watu ni kuuzwa, mnauzwa, hawasikii. Lakini anasema ya kwamba a bond servant of God. So whatever God tells me to do, that's what I do. I do not go by my own order, but I'm ordered by God. Paul, a bond servant of God and an apostle of Jesus Christ. An apostle of, okay? Not of Victory Centers, but of Jesus Christ. I am the Lord's messenger, direct messenger. I am the Lord direct authority. Yesu akiniambia hii ndiyo njia, fanya hii, nafanya hivi. Na nimetumwa na Yesu directly. Hello? Najua sisi wengine tunasikia mwito, tunasukumwa kwa mwito, lakini kuna wale ambao waliambiwa, walitokelezewa na Yesu akaambiwa nakutuma wewe. Those are the two apostles. Na ni wachache mno, sio wengi kama vile tunawasikia Kayole. Hello? Yeah, unapata apostle na hata wafuasi wake. Asha hapa kanisani kwetu ana wafuasi wengi kumshinda. Na ni apostle. We naongeaga hii maneno ndio tusijiweke katika hatari. Okay? Mimi sijaitokelezewa na Yesu. Akinitokelezea, siku mtaniombea niwe apostle. Wow. Nitahakikisha umeniombea niwe nini? Apostle. Na hata msiponiombea nitajua niko apostle. Praise the Lord. According to the faith is an apostle of Christ, according to the faith of God's elect and the acknowledgement of the truth which accords with godliness. So Paul is telling Titus, he's giving him an assurance that he is there according to the election of God. Unajua kuna mambo mawili kwa wale ambao wanaomtumikia Mungu ama wameitwa katika mwito. Uliitwa kutoka kwa ulimwengu. Okay? The first calling from the world ndio uokoke. Na ukafanyika mwana wa Mungu na jina lako likaingia kwenye kitabu cha uzima. Lakini hata hivyo tena ukaitwa mara nyingine katika utumishi. Okay? That's a great honor and a great privilege. Kuitwa kumtumikia Mungu. Na ndio ni ya maana sana. I remember the words of Marvin Gorman at one time. Alisema ya kwamba hakuna ofisi inayozidi ofisi ya kumtumikia Mungu. Halo? Kama umepewa ka nafasi hivi ka kumtumikia Mungu, ujue ya kwamba that is a high office. Sio kitu ya kawaida. Nafasi tu ya kumtumikia Mungu. Shikilia, fanya kwa bidii, uwe smart katika hiyo ofisi, kikazi, kuwaza, kudevelop yourself concerning that in matters pertaining to that office. Develop yourself by training, by seeking knowledge. And I thank God kwa wale ambao wanakuja katika training ya evangelism. Bwana wabariki sana. Mna develop kuwa katika hiyo ofisi. Okay? Verse 2, in hope of eternal life, which God, who cannot lie, promised before time began. Ushuhuda wa Paulo na ushuhuda wetu haustahili kukosa kakitu. Kuna kasehemu kanazungumzia uzima wa milele. Halo? Ya, tukikutana nayo asubuhi, ukinapo nishuhudia, nishuhudie vizuri. Nisikie uzima wa milele hapo ndani. Nisikie Yesu kufufuka kwake hapo ndani.
Halo, nitajua ya kwamba kuna kitu kinatendeka katika maisha yetu. Na hii inakuonyesha ya kwamba Paulo sio wale watu ambao walikuwa wamezoea wokovu. Mtu anakaa akikumbuka ya kwamba kuna tumaini lililoko na uzima wa milele ambao iko ndani ya Mungu ambaye hawezi akasema uongo. Usichoke kushuhudia, usizoee wokovu, maana ukizoea wokovu utarudi mahali watu wengi wamerudi. Pale pa kusalimiana tu kusema Bwana asifiwe, hata hajui ni kama anasalimiana, hajui, yani kabisa ni neno tu iko hapa tu kwa midomo. Ameokoka ndio, lakini anapokusalimia ni Bwana asifiwe, hata saa nyingine haitamkiki kabisa, kwa sababu tu na yule anasalimika anasema sifue sana, sifue, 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 sifue sana. Sema kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Namshukuru Mungu amenipatia uhai wa leo, na tumaini la uzima lingali liko ndani yangu. Bwana atukuzwe. Ukimwambia ndugu yako namna hiyo, in the spirit tunajengana mmoja na mwingine. Hata Roho wa Mungu ataanza kunena miongoni mwetu tukishuhudania. Na hiyo inadhihirisha ya kwamba hatujazoea wokovu. Usizoee. Kama Paulo hata katika barua hakuzoea wokovu. In writing. Unajua kwa alikuwa anaandika Biblia, alikuwa anamwandikia mtu barua, lakini katika barua anashuhudia habari za wokovu. Halo? Anashuhudia habari za wokovu. Na anasema Mungu hawezi akadanganya. Kwa hivyo anamwambia, ni kama anamwambia Titus, shikilia kwa sababu tuko katika ukweli. Wapendwa, hata leo nawaambia shikilieni, maana tuko katika ukweli wa Mungu. Hatujapotea. Sisi sio wazimu ati tuache mavitanda vyetu tukuje tukae hapa kwa meeting. Hii si meeting ya kawaida. Na tusizoee. This is an assembly of God. Praise the Lord. Mungu hawezi akadanganya. Paul continues to tell Titus, because he promised before time began. Verse 3. But has in due time manifested his word through preaching. Has in due time manifested his word through preaching, which was committed to me according to the commandment of God our Savior. Now, before we come to the commitment, hebu angalia hiyo. But has in due time manifested his word through preaching. It is my prayer ya kwamba Mungu adhihirishe neno lake miongoni mwetu, alidhihirishe kwa miujiza, kwa ishara, because the kingdom of God is not a kingdom of mere words, but it is a kingdom of power. Na Paulo anamkumbusha Titus ya kwamba Mungu mwenyewe amedhihirisha, amemanifest kuhubiri kwa hili neno. Look at 1 Corinthians chapter number 4 and verse 20. 1 Corinthians chapter number 4 and verse 20. Wakati huu katika kanisa la Corinth kulikuwa na shida, watu walikuwa na jigamba katika kuhubiri, wanajigamba katika kulitangaza neno, lakini pia walikuwa na wapotosha watu. Na Paulo alipowaandikia akasema, akawaambia wale wapendwa wa Korintho, nitakuja huko, msione kama sitakuja, nitakuja ndio niwaone hao wako puffed up, hao ambao wako wanasikia kwamba wanaweza wapotosha, ndio niweze kuona nguvu zao, vile ambavyo Mungu anadhihirisha nguvu katika kuhubiri kwao. Na hapa ndio akasema, for the kingdom of God is not in word but in power. We want to, I mean, tunahitaji hiyo nguvu idhihirike miongoni mwetu. Neno linapohubiriwa kwenye haya madhabahu, watu wapate uponyaji wao, watu wapokee miujiza yao, waliosetwa wawekwe huru. Tuone watu wakilia machozi kwenye uwepo wa Bwana. That's how God manifests our preaching. Adhihirishe neno lake ama kuhubiri Kwa hili neno kwa nguvu. Kuna jambo moja ambalo wapendwa inastahili tufahamu. Hebu kwanza niulize hivi, wangapi ambao wangependa kuona miujiza ya kweli ikitendeka miongoni mwetu? Amen. Kwa sababu hiyo ni standard ya Mungu kudhihirisha injili yake. Ni wangapi ambao wangependa kuona viwete wakitembea miongoni mwetu? Amen. Kwa sababu pia hiyo ni standard ya Mungu kudhihirisha ufalme wake kwa uwezo. Ni wangapi ambao wangependa kuona watu wakilia, wakikuja wakitubu dhambi kwa machozi? Aha. Kwa sababu hiyo ni njia ya Mungu kudhihirisha wokovu kwa nguvu, ama nguvu zake zinaoleta wokovu. But for that to happen, we must raise the standard. Hello. Lazima tufuate maagizo vilivyo katika neno lake Mungu. Hatuwezi tukatamani mambo hayo yatendeke miongoni mwetu, lakini hatuinui viwango vyetu vya maombi. Look at it. If you look at the Acts of the Apostles, hata ilifika mahali ingine tulikuwa tunasema pale na elder, kazi zingine sio kazi za watumishi wa Mungu kugawa chakula. Si tunaingia kazi, tumeanza nini ya compassion. Sio kazi ya pastor na wale wengine viongozi kupeana chakula, kwa sababu kuna watu ambao wanastahili kuwa katika neno na maombi. Neno na maombi, kupiga magoti, ndio hayo mambo yatendeke miongoni mwetu. We need to release some people from certain duties. Si ati kwa sababu hawezi fanya, si ati siwezi cheza keyboard, si ati siwezi imba kwa kwaya. Kwanza nasikiaga vibaya sana kwaya ikikosa bass. Si ati siwezi nikafundisha hizo voices. Mimi ni mwalimu wa kwaya. Halo. Lakini sijaitwa nikafundisha kwaya. Nimeitwa mahali pengine ambapo panahitaji niwe kwa magoti na maombi na kulisoma neno. Ndio standard ya kanisa inuke. Bwana asifiwe. Hata wewe kiongozi wa kiroho, elders, na wale ambao pengine tunawaleta katika kazi hii, tujue ya kwamba kazi yetu ni ya maombi, kupiga magoti, kuomba, kulisoma neno. Halo, tunakuwa tunachamuka neno tu. Tukishuhudia tunashuhudia neno tu. Ndio tunakaposimama kwenye madhabahu, hata yule ambaye anayesimama kwenye madhabahu, unaposimama kwenye madhabahu, hata kama ni kuongoza worship, uwe umejaa uwepo wa Bwana. Na utaongoza worship na watu watatembea, viwete watatembea. Hivyo ndivyo hao watumishi wa Mungu wali maintain manifestation ya nguvu za Mungu katika kanisa lake. Okay? Paulo anaendelea namwambia Titus, in hope of eternal life which God, verse 3, but has in due time manifested his word through preaching. Okay? Which was committed to me according to the commandment of God our Savior. What was this commitment? Paul was committed to preach to the Gentiles. Yeye ana uhakika na anamkumbusha Titus hakuwa Myahudi. Okay? Kwa hivyo Paulo anazidi kumpatia uhakikisho ya kwamba kile ambacho ninafanya ama kile ambacho nimekuwa nikifanya was committed to me. So you are not in the wrong path. Okay? Na nikawaambia last Sunday ya kwamba Paulo alivunja ile barrier ya injili kutufikia. Kama ingetegemewa tu ni wa akina Petro. Wa. Mtu ambaye mpaka Mungu anamtokelezea kwa ndoto. Anamwambia Petero, kile nimefanya kiwe safi ni safi. Kula. Na unajua Paulo alikuwa, ukiona mtu ambaye hata hawezi tenda dhambi kwa ndoto, huyo mtu ameokoka kweli. Alikataa. Sasa akamwambia enda kwa Kornelio. Na alipoenda kwa Kornelio, bado tu alikuwa na mpaka yeye mwenyewe akakiri, and now I know God is not a respecter of persons.
Naye Mungu akaona hawa ukiwazungumzia mimi nitawajaza na Roho Mtakatifu. Hata kabla ufikirie kuwabatiza wewe. Nitawajaza wanene kwa lugha ndio ujue kwamba I'm not a respecter of persons. Na afu baadaye tena hata baada ya hiyo akifika kwa Wayahudi ana behave tofauti. Akifika kwa wale, mpaka wakati mmoja Paulo akamkemea. Akamwambia mbona ufisadi namna hii? Ukiwa kwa Wayahudi unakaa hivi, ukiwa kwa wengine unakaa hivi. Kaa, tangaza msimamo. Kama hao jamaa wangeachiliwa waendelee na injili, hatungeipata. But now the gospel to the Gentiles, to the Kikuyus, to the Kambans, to the Embians, to the Luhya people, to the people in Luoland. Ilifanyika hivyo kwa sababu it was committed to a man called Paul. Alivunja hizo barriers. Hello? So it was committed. The gospel to the Gentiles was committed to Paul by God, who is our Savior. Now, verse 4, to Titus. I'm writing this letter to Titus, a true son in our common faith. In other words, who was brought up by Paul. Okay, ni mwana wa kiroho wa Paulo. Alafu anamuombea maombi ambao ninawaambiaga. But before kuna katika it being a true son, in our common faith. Wacha niseme kitu namna hii. Ni kama anamwambia, anasema you can do as you can do. You can do as I can do. A true son will always do what the father can do. Okay? Hello? Na ninataka tuanze kulea watu. Kama hujalea, katika hiyo jambo unafanya, hakikisha kwamba kuna mwingine, hata kama sio mmoja, wengine wanakuja katika hiyo. Mnaelewa wapendwa? Yes. Hello? Tunastahili kuwa tuna within the next 2 years tunaanza kuordain wachungaji vijana. Hello? Tukibaki sisi wazee wa kanisa inaisha. There's a lot of potential with the young people. Yeah. Wawe vijana wa vijana na wainuke na wawe masenior pastors kwa makanisa. Inawezekana hiyo, na hata wawe mabishops vijana. Wewe hausikii. Kama kwa hilo jambo unalolifanya, hakikisha ya kwamba kuna wengine purpose. Ukusudie kuhakikisha kwamba kuna mwingine anafanya kama wewe, anainuka kufanya kama wewe. That will be a true son. Lakini usimuite mtu mtoto wako wa kiroho kama hawezi akafanya kile ambacho wewe unafanya. That's not a true son. Na ndio sababu Paulo anasema he's so specific, a true son, not a son, but a true son in our common faith. So inamaanisha kwamba kile sisi tunahubiri ama kile mimi Paulo ninahubiri, hata huyu mwana anaweza akakihubiri. A true son in our common faith. Anamuombea maombi ambao wanasema this is the best prayer that you can pray for any minister. Grace, mercy and peace. Tuombee tuwe na neema, tuombee huruma za Mungu zitupate, tuombee tuwe na amani. Tuwe na amani. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu maombi yenu hufika. Mnapotuombea tunakuwa na amani. Okay? Hello. Juzi mke wangu alinipigia simu. Yes, after alikuwa huku. Na mama, asanteni sana, Bwana wabariki. Wabariki sana, mlifanya kitendo cha busara, kitendo cha baraka. Mke wangu alinipigia simu akaniambia, sasa hii nyumba tunabomoa. Unajua na inabomolewa kwa court order. Okay? Sasa ananipigia atake kujua ninasikia namna gani. Nikamwambia ibomolewe vile ambavyo inatakikana. Na siwezi nikalia machozi ati kwa sababu ya hiyo. It's because somebody is praying for my peace. If you do not pray for our peace, unafikia kubomolewa nyumba ambayo umejenga ni kitu kwanza ni ile kubomoa ya kuharibu, sio nyumba yote inabomolewa, inabomolewa futi 2. Ai, nilionyesha elder. Futi 2, nasema kana hii futi 2 ingolewe.
Sasa ikibomolewa hiyo futi 2, jikoni hakuna, bathroom hakuna, bedroom nyingine ya wageni imekuwa affected. Sasa inakaa ni tu nyumba ina, alafu ibomolewe straight, inabomolewa diagonally. Pande moja ni futi 2, pande ile ingine ni futi 3. Sasa nyingine ni vizuri unaombewa mpaka unaangalia mambo mengine unacheka na unamwambia shetani kwenda huko. Kwenda huko shetani. Ni kwa sababu ya kuombewa. When you pray for a minister that the grace of God to be upon them, the mercy of God and the peace from God the Father and the Lord Jesus Christ our Savior. Inakuwa ni hivyo. Hakuna baraka ya maombi yenye baraka ya kumwombea mtumishi yanashinda hayo. Paulo anamwombea Titus, anamwambia grace, mercy and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ our Savior. Now, sasa anataka kumuonyesha kabla uende huko ama kabla uchukue ufanye jambo lolote, haya ndiyo maagizo sasa. Verse number 5. For this reason I left you in Crete. In Crete. I left you in Crete that you should set in order the things that are lacking. For this reason, nilikuacha huko kwa sababu hii, ili uweze kuweka in order the things that are lacking. Now, number one, we need to understand that putting things in order, and especially in the assembly of God, needs time. Okay? Inachukua wakati. Kuna wakati moja tulikuwa na askofu na akanitaka tutekeleze jambo fulani, na tulipolitazama na tukaliangalia, nikamwambia hii bishop iko sawa kabisa, lakini itachukua zaidi ya mwaka moja kuhakikisha kwamba limekuwa hivyo. Na akasema go ahead, na ikawa ni hivyo. Unapata kwamba kuna jambo ambalo linatekelezwa lakini inachukua muda. Na ndio sababu Paulo anamwambia for this reason I left you. Paulo angeamua wewe simama, aseme wewe kuwa mzee, wewe simama, wewe kuanzia leo wewe ndiye key, wewe ndiye hii, wewe ndiye hii. Hapana, Paulo angesema hivyo, lakini akamwacha Titus ndio aweze kufundisha, ndio aweze kubambanua, ndio aweze kuangalia ni nani anafaa wapi. The reason, for this reason I left you in Crete, that you should set in order the things that are lacking. Kwa sababu Paulo alipokuwa mahali pale aliona ya kwamba kuna vitu ambavyo vinastahili kuwekwa katika order. Ni vizuri kanisa likiwa na order ya kila kitu. Halo, hata jinsi ya kuingia kwenye madhabahu.
Amen.
Halo, na ita take time kabla tujue. Nimeanza na wengine ninawaambia mkiingia kwa madhabahu pitia hapa. Halo? Yeah, huwe ukipitia hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah, yani ni vizuri kanisa ikiwa na order.
Amen.
Amen.
That's right.
Mtaratara. Unajua tulifikiria mtaratara ni dhambi. Na ndio tukatoka kwa mtaratara. Wacha nikuambie, hao watu wanajua, wamefundishwa na wanajua kile wanachofanya. Wewe semaga tu hapo ni mtaratara. Lakini Mungu hutembea zaidi hata kuliko makanisa ya Kipentekoste. Kwa sababu kanisa zao hazina order hata za mafundisho. Na ndio sababu tumeanza kwa Tuesday tunafanya ile inaitwa foundational teachings for the believer, ambapo ningeomba ukiweza kabisa njoo. Tunajaribu vile ambavyo itawekwa kwa media kwa sababu ya wale ambao wako mbali, kama wale ambao wako Kiambu County na wale ambao wako kuna mtu kuna wengine wako kule Kajiado. Tutahakikisha kabisa mnapata hiyo. Lakini tunataka kuhakikisha kwamba there is order even in our Christian life.
Amen.
Tumenyooka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka order. Our God is a God of order. Look at 1 Corinthians chapter number 14 and verse 33. 1 Corinthians chapter number 14 and verse number 33. Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Inasema hivi, for God is not the author of confusion, But of peace, as in all the churches of the saints. Mungu wetu sio Mungu wa confusion. In other words, there must be order. Our God is a God of order. For this reason, I left you in Crete, that you should set in order the things that are lacking and appoint elders in every city as I commanded you. And appoint elders in every city as I commanded you. Now, an elder in the New Testament church is an equally person with the ministry of a pastor. Okay? Sio elder ati mzee kanisani. Hapana, ni mtu ambaye ni kiongozi wa kiroho, ni mchungaji. Lakini sababu ile ambayo tunaweka elders, pastors, bishops, vicars, ni kwa sababu ya order ya administration. Okay? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo tunataka uongozi wa kanisa uwe na mpango, ndio tunaweka vitu ambavyo tunaweza sema ni kama ranks. But an elder ni mtu ambaye ni kiongozi wa kiroho, anastahili kukaripia. And I thank God kwa sababu ya mpango wetu wa Victory Centers kama dini ya Victory Centers. Once an elder has been ordained or been recognized as an elder, hata mchungaji hawezi akamfuta job katika kanisa la Victory Centers. Unajua hivyo? Lazima uhusishe the vicar of the parish or the overseer, the bishop overseer. Lakini mtu mwingine yeyote, mchungaji anaweza akamwambia achana na hiyo kazi unafanya. Okay? Tukupatie ingine. Lakini an elder hapana. Hata mchungaji hapana. Mchungaji hawezi akamwambia mchungaji mwingine kuanzia leo sio mchungaji, hapana. Okay? Kwa sababu ni jambo, ni ngazi ambayo ni ya kiroho. Ni mtu ambaye amewekwa katika ngazi ya kiroho na it must involve the other leadership, part of leadership. Okay? So anamwambia Titus, Timotheo amejaa ndani ya ulimi wangu. Anamwambia Titus, ni kwa sababu hii nilikuacha huko Crete ili uweze kuwateua viongozi wa kiroho, wasimamizi, wachungaji, mabishop, okay, katika hiyo miji. Sasa mtu ambaye anateua elders, anayeteua wachungaji, anayeteua bishops, anastahili kuwa nani katika kiwango cha administration? Si unaona Titus ni mtu mkubwa katika viwango vya kiroho, ni mtu ambaye ako na mamlaka katika viwango vya kiroho. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba hata kama hatujui kama alikuwa kijana ama sio kijana, but he was a person of authority. Anaachwa mahali pale, anaambiwa ya kwamba aweke vitu in order, ateue elders kama vile ambavyo ameagizwa. Verse number 6. If a man is blameless, the husband of one wife, having faithful children, not accused of dissipation or insubordination, for a bishop must be blameless as a steward of God, not self-willed, not quick-tempered, not given to wine, not violent, not greedy for money. Tuendelee. But hospitable, a lover of what is good, sober-minded, just, holy, self-controlled. Lazima awe mambo 11. Lakini kabla awe hayo mambo 11, lazima awe ni mume wa mke mmoja. Kuna scholars ambao wanasema ya kwamba Paulo alisema mtu ndiye aongoze kanisa, mtu ndiye aongoze kanisa awe na mke. Hapana. Kuna watu husema hivyo.
Ati kwa sababu Paulo alisema if a man is blameless, the husband of one wife. Hiyo hasemi ya kwamba huwezi kuongoza kanisa kama haujaoa. Utaongoza kanisa. Ni kumaanisha na maanisha ya kwamba ikiwa huyo mtu ama huyo mzee ameoa na ako kanisani, lazima awe ni mume wa mke mmoja, sio polygamist. Okay? Awe ni mume wa mke mmoja. Sio mtu ambaye ako na mpango wa kando. Halo? Yeah, sio mtu ambaye ako na mke na mpango wa kando. Awe ni mume wa mke mmoja. Having faithful children, not accused of dissipation or insubordination. Now, tunafanya utafiti na tunaangalia katika wale watu ambao ni waombezi na wanaombea watumishi wa Mungu. Kama kuna kitu ambacho shetani amejua, nikikamata hapa nitaweza huyu mtu, nitaweza kumaliza huu utumishi wa huyu mtu, ni watoto wa wachungaji. Ni watoto wa wachungaji. Na nashukuru Mungu kwa sababu wengine wetu watoto wetu huvamiwa tukiwa katika kazi ya Mungu. Halo. Lakini kama tungeingia kanisani wakiwa walevi, wakiwa watukutu, basi tungesema kwanza tutulie. Okay? Kwanza tuangaliane na boma zetu. Shetani hupigana sana na watoto watumishi wa Mungu ili wawaaibishe, aibu iende kule nje. Watu waanze kusema ya kwamba unaona huyu mchungaji, huyu bishop, mtoto wake ndiye huyu unaona hapa, ndiye mwenye hii club. Mtoto wake ndiye ulisikia alipigwa risasi kwa sababu ya kuiba. Mtoto wake ndiye huongoza gengi ile ambayo inaitwa jina Gaza. Mtoto wa bishop. Wako hivyo, tunawaona. Na wapendwa, wacheni tunapoomba, na nikasema kwamba the best prayer that you can pray for a minister of God is grace, mercy and peace. Ndio tuweze kumtumikia Mungu. In that time in Crete, jinsi ambavyo kanisa ilivyokuwa haikuwa kama vile ilivyo sasa. Okay? Na wakati ule Paulo alikuwa anaweka msingi wa makanisa yale, hangetaka kuwe na dosari hata kidogo ambayo inaweza fanya injili kulaumiwa ama watumishi wa Mungu kulaumiwa. Lakini leo ndoa za watumishi wa Mungu ziko katika hatari. Pray for our peace that we may continue in ministry. For a bishop must be blameless. Hatutaki kulaumiwa. Tunalinda na kuwatunza, tunawafunika katika dhambi zao. Halo, watu tunawafunika, tunawaombea kwa maombi, tunawafunika, tunazidi kuwapenda. Kama ningeulizwa swali kuhusu watumishi wa Mungu na watoto wao, haijalishi wanaishi namna gani, kama ningeulizwa swali wakati wa leo, na ninajua kwamba nina roho wa Mungu, ni je, huyo mtumishi wa Mungu angali anawapenda watoto wake hata wakiwa vile walivyo? Kwa sababu lazima upendo uvunje barriers.
Amen.
Kama Mungu anawapenda wenye dhambi, hata kiongozi yule ambaye ako kanisani, hata mtoto wake akiwa mtukutu, anastahili kumpenda, sio kumfukuza.
Amen.
Halo, hiyo ndio sasa kuhitimu kwa kisasa ya kwamba lazima awapende, awaombee, awasupport. Hiyo ndio inadhihirisha utumishi. A for bishop must be blameless, a steward of God. Number one, not self-willed. Sio mtu ambaye anasema ya kwamba mambo lazima yaende vile ambavyo ninasema. Halo, mambo vile ninavyosema. Viongozi, ukiwa una jambo unataka jambo liende vile unataka, nikufichulie swali, nikufichulie siri.
Okay? Unaona kabisa hii kitu ndio inataka, hii ndio itafanya tufaulu. Ukiwa una hilo jambo, kabla uende kulipeleka ama kulisema, liombee. Na kupatia tips, unaliombea. Ukishaliombea, usilipeleke pale kwa kifua. Enda usuggest. Mimi naona hivi, tukifanya hivi na hivi na hivi, tutafaulu katika hii. Mnaonaje? Wao wanasema wanakaa, na kwa sababu ulikuwa umeliombea, wanasema na ni kweli. Sasa wewe umeamua vile mambo yataenda, lakini wao ndio wameamua. Halo? Mnanielewa? Wewe ndio umeamua, lakini kwa sababu uliliombea, ulipolipeleka kwao, wakalipenda, wao wakaamua. Sio kwenda kwa kifua kwamba lazima mambo yaende vile inavyotaka. Hapana, usitumie kifua. Kwa ufalme wa Mungu hatutumii kifua. Hata ukisikia kwamba kanisa lina mamlaka, lina meno, lina authority, hiyo authority unaitumia kwa hekima. Praise the Lord. Not quick tempered. Sio mtu wa hasira ya haraka. Wewe kama ni mtu wa hasira ya haraka, kama wewe ni mtu wa hasira ya haraka, haufai kuwa katika huu uongozi mpaka utengeneze hiyo hasira kwanza. Usiwe ni mtu wa, kwa Kiturkana tunasema kuhiokerwa. Hata unaweza kuongesha Biblia chini. Nilienda mahali kwa mkutano, sitawaambia ni wapi, ilikuwa ni mkutano wa wachungaji, ilikuwa ni fellowship. Alafu kukawa kuna ile fellowship jambo likatokelezea, kuna jambo lilikuwa lilifanyiwa uamuzi na kukaanza mabishano. Nikaangalia wachungaji wenzangu wakati huo wakibishana, wanabishana, wanabishana. Mkawa anamuuliza mwingine, wewe ndio unajifanya kwamba wewe ndiye Mungu. Na mwingine alipoambiwa hivyo akagongesha Biblia chini, akamuuliza kwani wewe ndiye Biblia? Sasa hasira zika aina hiyo haisaidii. Na huo ndio ulikuwa mwisho wangu kwenda kwa huo ushirika. Siwezi ambatana na watu a company ambayo inakaa namna hiyo. Sijui kama walirekebika, sijui, lakini sipendi kuona vitu zingine. Hebu na tusimame. Tutaendelea kuanzia hapo.